Okay. Labda Diamond anajisikiaje the way anavyokimbizwa na Harmonize?
Unajua kilio cha mtu mzima sio lazima akioneshe mtu.
Eh?
Naamini hivyo.
Ngoja, kwa hiyo Diamond analia kimya kimya.
Hilo lipo wazi, lipo wazi.
Lipo wazi kabisa hilo.
Hilo lipo wazi, hatuoni nafsi yake inafikiriaje, lakini tunajua kabisa kutokana na vitu tunavyoviona anakimbizana navyo, tunajua tu kuna kiasi fulani anajisikia katika nafsi yake.
Kwa hiyo Platnumz akiwa ndani muda mwingine anaumia moyoni kwamba Harmonize kama anaenda kunidhalilisha hivi.
Na sio ndani tu, hata kama yupo nje, kuna wakati akiwa nje anajua kabisa mtu ambaye amenilisi Tanzania au nje na Tanzania, East Africa ni Harmonize.
Okay.
Ya, kwa kuna wakati hata akiwa hayupo Tanzania anajua kabisa mtu fulani ndo anaiwakilisha nchi.
We.
Anajua, si ni mashabiki wa Diamond lakini ila kwenye ukweli tunaweka wazi.
Sawa sawa.
Ya, tuweke wazi.
Wengine wanaficha ukweli kwamba Diamond hawezi kutishiwa na Harmonize, hawezi kutishika na Harmonize.
Au ni wanafiki.
Tayari kwisha.
Azungumze kidogo, labda ni sababu gani ambazo zinampelekea mwanamuziki Diamond Platnumz kama kuzidiwa hivi ama kupitwa na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mzee wa Sijalewa. Kwa hiyo Pizzo MC hapa atazungumza mambo mengi kwelikweli kwenye PTV Tanzania, au sio?
Unajua huyu mtoto Konde huyu. Huyu mtoto Konde anatumiza sana kichwa.
Awe.
Atumiza kichwa, yani ni mtu ambaye anakuja lesi sana kiasi kwamba yani ukiacha tu bwana Chibu, sisi wenyewe mashabiki ambao tumekaa kumsupport yeye au kumwangalia kitu gani anafanya kila hatua anayopiga. Tunaona kabisa kuna vitu bwana Konde anafanya afu ile basi tu tunafanyaje?
Okay.
Ya, ndio maana tunamwombea apambane, yani apambane ili aweze kukimbizana na huyu mtoto kwa sababu mtoto anakuja lesi. Harmonize naona kama kuna nafasi anaichukua. Kwa hiyo mimi na imani ndugu yetu ambaye sisi tunampambania bwana Chibu asipopambana hakika huyo mtoto anakuja kumfunika.
Anakuja kumwaibisha huyu.
Ya, yani huyu anakuja kumtia bonge la aibu, afu ukiangalia ndo mtu ambaye Afrika na East Africa mbele tunamtegemea aje atusimamie kwamba atuwakilishe. Kwa hiyo mwisho wa siku ikija kuonekana kwamba anafanya compare na mtoto mdogo inakuwa ni dharau tena.
Labda kwa mtazamo wako wewe kama shabiki wa Diamond, ni mambo gani ambayo yanapelekea Diamond kushuka kimuziki ama kuzidiwa na Harmonize?
Na muziki tulikopo nao sasa hivi kwamba kila kukicha yanazaliwa mapya.
Okay.
Kwa hiyo na imani kuna wakati akili nayo pia inakuwa inawaza vitu vingi. Sometimes yule ana familia kubwa bro. Ana familia kubwa, kwa kuna wakati inabidi astay angalie familia inafanyaje, inasoma inafanyaje, majukumu madogo madogo. Kwa hiyo upande wa pili naona kama Harmonize majukumu yake yanakuwa ni madogo sana, ndio maana muda mwingi anakuwa anautumia kufikiria afanye kitu gani kikubwa zaidi ambacho anaweza kumfunika. Kwa hiyo naamini kwenye hilo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Diamond ana mambo mengi.
Kiufupi ana mambo mengi, na tukiangalia sio kusema kwamba ni promo au tunafanyaje, ni vitu ambavyo viko reality kwamba ana familia kubwa. Hilo liko wazi, inajulikana. Kwa sababu leo hii mimi nikikuuliza Harmonize ana familia ya watoto wangapi, utanijibu?
Nadhani ana moja tu ambaye ni Zuu.
Sasa kuwa na mtoto mmoja uje umshindanishe na mtu ana watoto sio wangapi inakuwa ni ngumu bro. Mi uwezo wako wa kufikiri lazima uwe mkubwa, kwa sababu mimi sawa, kuna wakati inabidi nitulie, nifikirie nafanyaje ili nipambane ili wewe usije ukanipita. Lakini sasa inategemea sasa wakati ambao unafikiria huku unapigiwa simu, bwana kuna hili kuna hili. Kwa hiyo lazima kuna wakati inabidi astay kutokana na familia na umri aliofikia, sio kukaa ukimbizana na watoto wadogo. Kuna wakati inabidi astay, angalie familia, kwa familia inasemaje, inatakaje, inaishi vipi. Ya, yule kawekeza familia mbele huko.
Okay. Na wale wakina Tiffah na Nila ni wako Sauzi.
Ya, hivyo. Ya, yani kwa vitu kama hivyo vinakuwa vinakupa challenge kwenye akili kwamba ili familia kule ikufikirie kwamba baba yuko na sisi inabidi ufanyeje. Kuna wakati inabidi uchomoke ukatulie ukastay na familia. Bwana hata wiki moja, mwezi, eh? Hakuna msanii ambaye aliwahi kutoka hapa akaenda Tanzania, akatoka nje na Tanzania akaenda kukaa wiki moja kwa ajili ya kukaa na familia. Aliyakuwa mziki bado astay akae kwenye nafasi yake ile ambayo alikuwa nayo awali, ambayo tulikuwa tunamtegemea kwamba huyu ndio kiwakilishi. Hamna bro.
Okay. Labda Diamond anajisikiaje the way anavyokimbizwa na Harmonize?
Unajua kilio cha mtu mzima sio lazima akioneshe mtu.
Eh?
Naamini hivyo.
Ngoja, kwa hiyo Diamond analia kimya kimya.
Hilo lipo wazi, lipo wazi.
Lipo wazi kabisa hilo.
Hilo lipo wazi, hatuoni nafsi yake inafikiriaje, lakini tunajua kabisa kutokana na vitu tunavyoviona anakimbizana navyo, tunajua tu kuna kiasi fulani anajisikia katika nafsi yake.
Kwa hiyo Platnumz akiwa ndani muda mwingine anaumia moyoni kwamba Harmonize kama anaenda kunidhalilisha hivi.
Na sio ndani tu, hata kama yupo nje, kuna wakati akiwa nje anajua kabisa mtu ambaye amenilisi Tanzania au nje na Tanzania, East Africa Ni Harmonize.
Okay.
Ya, kwa kuna wakati hata akiwa hayupo Tanzania anajua kabisa mtu fulani ndo anaiwakilisha nchi.
We.
Anajua si ni mashabiki wa Diamond, lakini ila kwenye ukweli tunaweka wazi.
Sawa sawa.
Ya, tuweke wazi.
Wengine wanaficha ukweli kwamba Diamond hawezi kutishiwa na Harmonize, hawezi kutishika na Harmonize.
Au ni wanafiki. Au ni wanafiki, na unafiki wao ni kwamba wanachukua nafasi ya uchawa ambao uchawa wao haujulikani, kwa sababu sawa we ni shabiki na mziki kama unavyojua, mziki sio kama ni vita ni nini. Mziki ni vita mkiwa mnapambana kufanyaje, kuweka kampeni kwamba kila siku mimi nifanyaje niwe nafasi ya juu, lakini sio vile vita vya kusema kwamba tukae tutupiane maneno na nini kama mashabiki. Haiwezekani. Wale wanajuana wao wanaishi vipi, au sio bwana? Na sisi mashabiki hatufanyaje, hatutakiwi kuishi kufanyaje, kuwekeana vita vya maisha. Kwa hiyo penye ukweli tuweke wazi kwamba bwana hapa kama Chibu anayumba, hapa anayumba. Kama hapa kaenda hivi tuna, kama kaenda long kaenda long.
Sawa sawa.
Kama bwana Konde katoboa tuna, kwani tufiche bwana? Anakunjua fresh tu.
Yaani mambo yaweke wazi kabisa, watu wajue bwana.
Yeah. Tuweke wazi kwamba sisi kweli ni mashabiki, lakini kwenye ukweli tuweke wazi kwamba huyu mtoto kweli anamkimbiza bwana Diamond, aliyekuwa sisi kweli ndo mashabiki wake. Lakini tutafanyaje? Penye ukweli hatuwezi kusimama tuweke unafiki wa kutetea uovu au uongo. Hapana, mimi naweka wazi tu kwamba huyu bwana mtoto Konde anamkimbiza bwana Chibu, mtu ambaye tumemtegemea tuwakilishe nje, lakini bado anakimbizwa na mtoto mdogo. Yeah.
Harmonize anajiita twiga, kwa hiyo sasa twiga anamkimbiza Simba.
Na labda bro tu nikwambie kitu kimoja. Kwa step tuliofikia, kwa stage aliyofikia bwana Harmonize, majina yote ya wanyama atachukua yeye.
Unasema?
Amini, mimi ni shabiki kweli wa bwana Chibu, lakini kwenye hili nasema ukweli. Kwenye majina ya wanyama atachota yote.
Nadhani uliona ile ngoma ya Hawaniwezi, ngoma ya Harmonize.
Yeah.
Ulionaje ile ngoma? Wengi walizungumza kwamba ile ngoma ya Hawaniwezi ya Harmonize, Harmonize ameimba majungu mle ndani. Anatamba kwamba yeye ndio yeye kwenye game.
Unajua tukija kuangalia kwenye mziki tuliokuwa nao sasa hivi, hasa toka Harmonize alivyotoka kwenye crew yetu huku ya WCB Wasafi huku.
WCB.
Tunaona majungu yalikuwa ni mengi sana. Majungu yalikuwa ni mengi kiasi kwamba hakuna mziki Harmonize alikuwa anafanya bila kutupia majungu. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta sisi ndo tunaumia mashabiki, alafu mwisho wa siku tunapokuja kuumia sisi hatutarajii kumjibu chochote. Lakini inafikia hatua yeye mwenyewe bwana Chibu akitoa kitu Harmonize anajistukia, anaona kama amejibiwa, unajua zile. Kwa mwisho wa siku ikawa ni vita vya majibu yasiyokuwa na sababu za msingi. Mtu akiimba anahisi labda ameumbiwa. Labda tu nikwambie kitu kimoja kwamba kwenye maisha tulionao sasa hivi kila aliyewahi kukosea anahisi kila unachokiongea unamuongelea yeye.
We.
Yeah, naamini hivyo yani.
Anaamini hivyo.
Yeah, kwa ndio maana mwisho wa siku unakuta mtu anaweza akaimba tu. Anachokimaanisha yeye, lakini mwisho wa siku na mtu anakipokea, mapokezi yake anakuwa yako tofauti. Mtu anakipokea anavyojua yeye, anasikia hiki mbona kama dongo limetupiwa mimi. Kwa hiyo na yeye anaangalia namna gani naweza nikajibu, anatengeneza kitu chake, anafanyaje? Anajibu. Mwisho wa siku tunatengeneza vita vya mziki ambavyo havina hata maana yani.
Okay.
Amini bwana.
Mambo ni mazito kweli kweli.
Mambo moto.
Baba Levo haamini kabisa kwamba nafasi ya mziki sasa hivi kwenye namba 1 kavimba Harmonize. Baba Levo anapinga hicho kitu.
Na tukija kuangalia zaidi kwenye maisha ya uhalisia, yule tunamjua ni chawa.
Bilevo Ba.
Bilevo Ba ni chawa ambaye amejitolea kwenye maisha yake kuwa yeye maisha yake ni chawa kwa bwana Platnumz. Kwa hiyo mwisho wa siku hata kama kitatokea kitu ambacho Harmonize amemzidi bwana Chibu, Baba Levo hawezi kusimama akamkandia bwana Chibu au akamsifia Harmonize. Lazima atasimama kwenye haki yake ya kutetea nafasi yake ya uchawa. Hivyo tu ndio tunavyoamini siku zote.
Nakumbuka Babu Tale alizungumza kwamba siwapende kabisa machawa mimi kama akina Bilevo Ba hawa.
Yule ni mtu mzima. Yule ni mtu mzima, kwa hiyo kuzungumzia hivyo ni kwamba kuna vitu kabisa ameshaona kwamba pengine kuna vitu wanavifanya viko sahihi na kuna vitu wanavifanya vinakuwa kama ni moja yapo ya uchochezi ya kuendelea kuchochea vitu ambavyo havina msingi katika maisha yao.
Sawa sawa.
Hivyo yani.
Kwa hiyo machawa wanaharibu msanii.
Yeah. Sana sana sana. Sana.
Wanasema vitu vya uongo.
Sana. Yaani chawa ni mtu ambaye anaweza kabrand kitu ambacho hakipo kikawa cha ukweli. Amini yani. Na ni mtu ambaye anaweza akasababisha kitu kidogo ikawa kitu kikubwa. Ndio maana mwisho wa siku ukija kuangalia katika ugomvi mkubwa wa wasanii, machawa ndio huwa vichochezi zaidi kuliko wasanii wenyewe. Amini?
Machawa hawa.
Machawa.
Okay.
Lakini mwisho wa siku tunaishi nao kwa sababu ndo wamejitolea kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo huwezi kila mtu ana njia yake ya ulaji bro.
Kwa hiyo sasa hivi Diamond anashika nafasi ya pili kwenye mziki.
Ya, Diamond nafasi ya pili anakimbizana nayo. Ya, anakimbizana nayo, lakini mwisho wa siku sisi kama mashabiki wa Diamond hatuwezi kusema kwamba yuko nafasi ya pili. Sisi tunasimama kusema yupo nafasi ya kwanza ile ile, lakini ukweli Kwamba huyu mtoto bwana Konde anamkimbiza sana.
Okay.
Yeah.
Diamond mwaka huu nadhani aliachia ngoma mbili, kuna Zuena, kuna Yatapita nadhani na ngoma moja aliachia juzi kati na mzungu moja hivi huko mbele. Kwenye hizi ngoma mbili ambazo Diamond aliachia Zuena na Yatapita, wewe ulizipokeaje?
Mapokezi yalikuwa ni makubwa kwa sababu ukiangalia sio mimi tu, sio mapokezi yangu tu. Yaani kiufupi ile mfano kama Yatapita. Yatapita ni kitu ambacho kimepita kweli. Ametoa kitu, hii imeenda hii.
Wanasema kwamba ile ngoma Yatapita alijiimbia mwenyewe kweli kapita.
Hilo sina, sidhani kama lina kweli ndani yake. Sidhani.
Kwamba Diamond aliimba ngoma Yatapita na ni kweli yeye ndo kapita.
Hapana, mimi nikiwa kama shabiki wa Bwana Chibu siwezi kulithadiki hilo, lakini naamini kuna watu ambao wanakimbizana naye wanataka kumwacha.
Sawa, labda ikitokea show Harmonize aje uwanja wa Taifa pale, Diamond aje Dar Live, nadhani mashabiki watajaa wapi?
Kwanza Diamond kwa level alionayo sidhani kama anaweza kaja kuperform tena Dar Live. Sidhani, sina uhakika. Yaani hicho kitu hakipo katika akili ya bwana Diamond kwamba anaweza kaitwa show ya Dar Live akaja akafanya.
Nazungumza mashabiki wanaweza kaenda upande gani kama Harmonize huko Taifa, Diamond huko Dar Live. Mashabiki watajaa wapi?
Kwa upande wa mashabiki tukiangalia hata kwenye ukumbi, ukumbi wa Taifa ni mkubwa. Kwa kiasi kwamba hata Dar Live inaweza watu wakaenda wakaingia wachache kutokana labda na ukumbi. Lakini na imani ule ukumbi watu wanaweza kaingia kwa wingi kwa sababu Harmonize amechukua ukumbi mkubwa. Lakini na imani ile nafasi hata kusema kubadilisha kwamba bwana Chibu aje aende Taifa, bwana Harmonize aje Dar Live. Mimi na imani Taifa wataingia watu wengi, hata kama sio wote wataingia kwa ajili ya kumsupport bwana Chibu. Hivyo.
Sasa umeonaje album ya Harmonize Visit Bongo?
Mimi ni shabiki wa bwana Chibu lakini album iko fresh.
Okay.
Unyama. Sasa kwa nini tufiche bro? Penye ukweli tunaweka wazi, kitu kipo hivi.
Kwa hiyo umeipakua tayari?
Ya, tumecheki.
Okay. Ngoma gani ambayo umeipenda kwenye album ya Harmonize ya Visit Bongo?
Sasa nikiwa kama shabiki wa upande wa pili, sitaki kusema vitu ambavyo nimevipenda katika albamu ya bwana Konde, lakini na imani amefanya vitu vizuri sana. Yaani vitu ambavyo ndugu yetu bwana Chibu asiposimama makini, yule mtoto anamfunika.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo album umeipakua lakini hutaki kuweka wazi kwamba ngoma ipi ambayo unaikubali.
Siwezi kusema hivyo.
Okay.
Yeah.
Lakini ukiwa ndani huko unasikiliza nyimbo za Harmonize, wewe kama shabiki wa Diamond.
Mimi ni shabiki wa Diamond lakini naamini kila anayefanya kitu kizuri mimi huwa nasikiliza. Ya, sina ule ushabiki kusema kwamba mimi ni chawa kiasi kwamba nishapata nafasi kwamba siwezi kusikiliza kitu kingine. Sina mkataba wa ushabiki bro. Mimi sina mkataba wa kusema kwamba bila huyu siwezi kumshabikia mtu mwingine. Hapana, mimi naamini kila anayefanya kitu kizuri anapaswa kushabikiwa hivyo.
Diamond afanye jambo gani ili aendelee kustahimili kwenye game?
Mimi naamini apunguze majukumu. Ya. Apunguze majukumu kwa sababu nafasi na stage aliyofikia ni kubwa, lakini pia umri unazidi kwenda. Kwa hiyo akiona kwamba majukumu ni mengi kuliko mziki, basi aache mziki afanye majukumu mengine.
Okay.
Ya, lakini akiona kwamba majukumu yapo kiasi na nafasi kubwa anaweza kaitumia kwenye mziki, basi ainvest kwenye mziki ili at least hawa waache dharau wa madogo.
Okay.
Yeah.
Mzee wa kuibiwa kofia Dodoma.
Ya, ah. Ile hajaibiwa, lakini kama unavyojua wale pengine ni mashabiki kama mimi. Kwa hiyo ni upendo tu, upendo tu. Mtu anaona nikikaa na nembo ya Bwana Chibu mambo yatakuwa hivi. Ni mashabiki tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Eh bwana, shukrani sana. Labda jina nani bro?
Pizzo.
Pizzo Master.
Pizzo MC himself au Pizzo MC.
Au sio?
Yeah.
Pizzo MC.
Yeah.
Shukrani sana mwanangu.
Pamoja kaka.
Labda Instagram jina gani?
Instagram natumia hiyo Pizzo MC TZ.
Okay.
TikTok pia natumia hiyo Pizzo MC TV. Alikadhalika YouTube pia natumia hiyo.
E bwana, huyu ni Pizzo MC. Tulikuwa tukipiga story kidogo mambo mbalimbali, sababu mbalimbali ambazo zinachangia mwanamuziki Diamond Platnumz kupitwa ama kuzidiwa na mwanamuziki Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli kwamba sasa hivi mwanamuziki ambaye ameshika kijiti cha muziki wa Bongo Flava Tanzania ni Harmonize maarufu kama Konde Boy. Sasa shabiki huyu wa Diamond Platnumz leo bwana akaona mambo yasiwe mengi na kuungana na PTV Tanzania azungumze yake ya moyoni, sababu ambazo zinampromosha mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu kweli kweli, ili mambo yaweze kwenda sawa.
Tayari kwisha.